Na mtazamaji, muungano wa walimu nchini KNUT umeshikilia kwamba maandamano ya walimu yataendelea katika muhula wa tatu, hivyo kutatiza masomo baada ya tume ya kuajiri walimu TSC kusita kutekeleza makubaliano ya pamoja mwaka 2021 hadi 25. Muungano huo unalalamikia masuala ya ajira ya walimu na mengineyo. Mwanahabari wetu Ruth Samuel Chesenge ana mengi.
Uongozi wa KNUT na KUPPET umeendelea kushikilia matakwa yao na kutishia kuandamana wiki chache kabla ya kufunguliwa kwa muhula wa tatu. Wakizungumza katika kaunti ya Trans Nzoia, maafisa wa KNUT walikosoa TSC kwa kuwaajiri walimu wa shule ya sekondari ya Junior kwa misingi ya mafunzo ya kazi, wakitaja kuwa ni ukiukaji wa haki za wafanyikazi.
We condemn in the strongest terms possible our young men and women having been employed as interns because they train like you. You do the same work.
Wakitoa wito wa kuajiriwa kwa walimu 20,000 wa JS. Vyama hivyo pia vinataka kupandishwa daraja kwa walimu 130,000 kando na kutolewa kwa malipo kwa kampuni zinazotoa bima ya matibabu kwa walimu.
We would rather go by the provision of the code if not employed as permanent and pensionable, then one is employed by TSC on contract.
Msukumo huo unajiri licha ya bunge kushindwa kuweka shilingi bilioni 13.3 katika bajeti ya ziada iliyoidhinishwa na Rais William Ruto wiki jana kwa utekelezaji wa awamu ya pili ya mfumo huu.
They must rewind and pay teachers in arrears, without which teachers of this country shall not open schools on the 26th of August.
Ruth Sarmoi Chesenge, NTV.